Haya bwana, katika kupita pita lakini tumekutana na tukio hili ghafla usiku huu, katika pita zangu, katika kurudi katika majukumu yangu, tumekutana na tukio tu ghafla kwamba huyu mdada amevamiwa tu na ameingiliwa pasipo yeye kupenda. Hatatuambia tukio lilikuwaje, kwa sababu hapa tunaona hapa kuna watu wengine hapa wanamshangaa shangaa katika watu wanaopita pita wachache sana usiku huu. Dada, habari?
Salamu.
Pole.
Asante.
Tungependa kufahamu unaitwa nani, umetokea wapi mpaka upo katika mazingira haya magumu?
Naitwa Mariamu. Natokea Mbagala.
Unatokea Mbagala. Haya, ilikuwaje mpaka huko maeneo ya huko Tabata?
Oh, nilipigiwa simu na mpenzi wangu, ilibidi niende. Kufika kule tulielewana toka kwenye simu, nilimwambia kuwa nikija huko nitawahi sana kwenda nyumbani, akaniambia sawa. Kufika kule tukawa na mizozo, akaniambia naomba usiondoke. Kwa hiyo mimi nikatumia nguvu ya kuondoka, nikaondoka pasipo yeye kujua. Nilimvizia wakati anaenda uani, kwa hiyo mimi nikaondoka. Kuondoka nikachukua bodaboda kwa haraka.
Uligombana au ilikuwa
Gombana wala nilitoka tu mwenyewe kuondoka, kwa sababu promise ambayo tumeipanga yeye alikuwa kaiharibu. Nilipanga mimi nikienda tu niondoke, lakini kaniforce nilale. Kwa hiyo nimetoka pale nikakimbia faster, nikaenda kuchukua bodaboda. Kuchukua bodaboda haikunifikisha mbali, kuna sehemu kanipitisha, kanipola kila kitu changu, akanibaka pia.
kachukua kila kitu na akakubaka?
Ndio.
Sema ukweli. Inabidi wewe useme ukweli, hata kama amekubaka boda boda, sema ukweli, usiogope. Sema ukweli wako. Sema ukweli wako.
Sasa yani tunataka tufahamu.
Mpira. Alitumia mpira. Sema ukweli, alitumia mpira.
Alitumia kinga au alikuvamia?
Alitumia kinga. Ah, kama hajatumia kinga ana mimba. Huyu atakuwa amepata mimba huyu. Atakuwa amepata mimba kwa sababu zile nguvu zinakwenda mimba moja kwa moja, atakuwa amepata mimba.
Pole. Sasa hebu ngoja basi, taratibu basi, taratibu tumuulize mwenyewe aongee. Sasa tunataka tufahamu kwamba ilikuwaje, huyu mwanaume alikuwa ni mpenzi wako ambao ulienda hapo nyumbani au ni leo tu mara moja labda alikuita nyumbani mnafahamiana ndio maana labda umemgomea kulala hapo hapo nyumbani?
Ni mpenzi wangu.
Ni muda mrefu. Na huo mnaenda nyumbani unalala au leo tu ndio umegoma?
Naenda na kurudi.
Sasa usiku huu wa manane unakimbia nyumbani, na nyumbani uliaga unarudi mapema?
Ndio.
Unakaa na wazazi?
Ndio.
Sasa yani ilikuwaje kwaje mpaka akataka kukufungia nyumbani kwamba usirudi nyumbani ulale naye? Yani ilikuwaje kwaje hiyo moment? Tunataka tufahamu, tuambie tu vizuri. Kuna ugomvi wowote ambao ulitokea?
Hakuna ugomvi wowote.
Usiogope dada, wewe sema ukweli kwa sababu huyu hawa ndo yani moja kwa moja. Yani usiogope, wewe sema ukweli wako. Walikufanya walikula mbaruti.
Hapana.
Hajala. Basi watakuwa wameforce hao.
Kaka, hebu kaa tuone hapa kwamba wewe huu usiku na mwenyewe unaonekana unakunywa hapo. Umetokea wapi? Umekutana naye vipi? Kwenye mazingira gani?
Mimi nimekutana huyu, nimemkuta hapa njiani, bodaboda imembwaga afu imemkimbia. Alafu sasa mimi nilivyomuona udada analia. Sasa mimi nilivyomuona analia nikamwambia dada, umefanywa nini? Kama umetumia mpira basi mimba hautokuwa unayo. Lakini kama hajatumia mpira basi dada wewe mimba utakuwa unayo. Nilichomwambia hicho.
Sasa hapo mimba sio tatizo. Tatizo labda magonjwa hayo ya zinaa kama yanaweza katokea. Sasa tuambie, ulielewana naye vipi kwenda mpaka akupeleke mpaka Mbagala nyumbani? Kwa sababu kutoka Tabata mpaka Mbagala kwa pikipiki ni hela ndefu. Wewe ulikuwa umemwelekeza vipi bodaboda mpaka akakufanyia hicho kitendo?
Nimwambia nipeleke mpaka nyumbani. Ndio hivyo hakunifikisha. Ndio.
Na ulikuwa mlielewana shilingi ngapi kutoka mpaka nyumbani?
30,000.
30,000.
Na ulikuwa nayo?
Ndio.
Kitu gani ambacho kilimshawishi huyo bodaboda mpaka kufanyia hivyo, akuchukulia vitu vyako labda hizo pochi zako na akuingilie kinguvu?
Sijajua, maybe itakuwa ni tamaa yake tu.
Inatokeaga hivyo?
Huyu atakuwa walivyoongea bei walishindana.
Hapana.
Kwa sababu kama mtu anakupa 200 au dola 50, hii unabidi umsikilize anachokitaka. Wewe utakuwa wewe ulishindana naye, ndio maana yule aliamua kutumia ubavu. Kwa hajakula ambaruti. Hajakuambaruti wewe.
Haya. Huenda labda mlipatana bei, sawa? Na tunafahamu wadada wengi usiku huwa mnasumbuaga sana. Mkishalewa tu wanasumbuaga kwamba hawataki kulipa, wamalizane na bodaboda. Labda ndio ilikuwa hivyo, ndio maana labda walitumia nguvu.
Hapana.
Yaani ilikuwaje kwaje hiyo moment labda yani mpaka yani ghafla tu hivi asikufikishe Mbagala, afanye hivyo vitu anavyofanya. Tuambie dada.
Usiogope, ongea ukweli. Yaani usiogope wala ni ongea ukweli. Kwa sababu mimi najua kitendo alichokifanyia. Sisi tumekukuta hapa usiku wa manane. Ndio maana sisi tumejua, wananchi tumejua hapa, tumekuta.
Haya, hebu utuambie kidogo maana una sita sita kutuambia vizuri. Usimsikilize huyo maana naye yupo kwenye hangover zake kwenye pombe. Sasa hebu tuambie, mimi ndo inabidi unisikilize vizuri na utuambie vizuri. Ili mradi tu tukupeleke sehemu husika, serikali za mitaa usiku huu, au tukupe nauli tena uende nyumbani, au tukusindikize mpaka nyumbani.
Yaani tulivyotoka pale, kabla ya kupanda bodaboda, nilifungua pochi, nilikuwa natoa simu nishike mkononi. Lakini aliona hela nyingi kwenye pochi. Nahisi ndio hizo zilizomletea tamaa, ndo akaamua kunibaka.
Ulikuwa na kama shilingi ngapi?
Kama 60,000 hivi.
Yaani 60,000 ndio ikamtoa tamaa bodaboda kuchukulia 60,000 na kuingilie.
Ndio.
Alikuwa mmoja.
Ndio. Ndio.
Kweli? Haufichi.
Kweli.
Sasa mmoja kweli aliweza kabisa kukumudu wewe kuingilia. Ulimshindwa wewe kumdhibiti. Na hujalewa hujafanyaje?
Sijalewa.
Dada, sikiliza. Usiogope. Ongea. Yaani ongea, unatakiwa ongee ule ukweli. Kama wewe ulikuwa 15, 16, 17, 10, ongea, usiogope. Usiogope, ongea. Yaani hawa wamekuja kukusaidia wewe. Yaani wanataka wewe ndo uongee. Ongea ukweli wako.
Au na mashaka naye wewe na hii glasi usiku sijui ametoa wapi. Ushawapiga watu.
Mimi sijapiga watu. Sababu nasikia kelele. Nimekuja hapa nimesikia kelele udada oe, boda boda sijui na nini na nini boda boda. Ndio maana namwambia dada, ongea ule ukweli. Kama alikuwa 15 alikukandamiza, unasema tu ukweli, usiogope kukandamizwa, usiogope. Ukiongea ukweli ndio utakusaidia wewe. Ongea ukweli. Ongea ukweli.
Haya, sasa nyumbani wanamfahamu huyu mpenzi wako wa huku ambao unakuja, unaagaje nyumbani?
Nyumbani namfahamu. Nikiaga nyumbani waga nasema naenda kwa rafiki yangu.
Rafiki yako wa kiume.
Wa kike.
Ambaye ni nani huyo rafiki yako wa kike?
Anaitwa mama.
Sasa tunaona hayo makosa kwamba unapata matatizo huku unashindwa kueleza nyumbani vizuri.
Ndio tushajifunza.
Dada, ongea ukweli kwa sababu usiku huu ni mkubwa. Ujue sasa hivi saa 9:09. Saa 9 na dakika 9. Sasa bora uongee ukweli kwa sababu usiku ni mkubwa, kwa sababu hamna mtu ataupita kusaidia sisi. Sisi tumepita hapa kwa sababu mimi nimetoka hapa, kwa sababu nimetoka hapa kwa mama Mashamambo ndo nakunywa ibia. Kwa sababu nimepita hapa na kukuta dadangu usiku mkubwa sana. Sasa hivi tavibwengo Unaweza ukawaona. Dada, ongea tu ukweli, usiogope. Hata kama wewe walikufanya wakushambulizi, sema tu ukweli dada, usiogope. Yaani usiogope. Yaani hao wamekuja kukuangalia wewe dada yangu, kukusaidia. Yaani usiogope. Wewe mwambie tu kama waliwambaruti si.
Haya.